Kwenye batani niko na moja kati ya majamaa ambao wanafanya vizuri kinoma noma kwenye kiwanda cha content creator. Simweki kwenye comedy kwa sababu wanasema content inabeba mpaka hiyo comedy yenyewe. Baba, inakuwaje?
Fresh.
Tuko vizuri?
Vizuri.
Kumbe wewe bisho sana eh.
Kawaida sana.
Mpaka umekula vipule nini eh? Yaani content creator ambao ni Wanyamwezi, wewe ndao mnaweka sana eh?
Kawaida sana. Ah, kawaida. Kawaida.
Noma sana. Tuko vizuri lakini juzi umefikisha 300K ukashukuru nini kwa kile ambacho unakifanya.
Niko fresh. Yeah.
Unaamini kwenye nini ili tufike kwenye malengo?
Mm.
Nguvu sana, content kali sana, au ni baraka tu?
Mm. Mm.
Ikifika wakati wako umefika, unaondoka nao.
Ah, mi naamini sana kwenye juhudi ya nguvu ya na content kali.
Okay.
Ya content kali. Nikimaanisha content kali ni inabidi yani tuwaze sana, tuwaze tufanye vitu vizuri ili tuende mjini. Tofauti na kwenda unaweza ukasema unataka kwenda mjini, ukapambana na ukafika mjini alafu end of the day inakuwa nothing. Uko mjini lakini hamna kitu. Lakini ukiwaza sana, ukajaribu kuwa creative, hata ukiwa mdogo watu wanaona. Yeah.
Kweli. Tupe story yako kwa ufupi.
Mm.
From ulipotoka mpaka Dar. Wewe ni mtoto wa ngapi? Unatokea sehemu gani? Una elimu gani pia?
Eh,
Watu wanatamani kujua.
mimi kwanza tuanzie hapo kwenye elimu. Mimi nina degree. Mimi nina degree ya sanaa, nimesoma chuo kikuu cha Dodoma pale UDOM.
Okay.
Ya, nimesoma sanaa, nimesoma sanaa pale hadi mwaka wa tatu.
Noma. Okay.
Ya. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Dodoma. Ya, nimesoma Dodoma pale mpaka mwaka wa tatu, nimemaliza mwaka wa tatu nikaja the time nasoma Dodoma nilikuwa na struggle na hizi content. Mi content, yani huwezi amini mi content nimeanza muda mrefu sana.
Mwaka gani?
Mi content nimeanza, yani mi naamini nimeanza mapema kuliko hata wakubwa.
Kweli?
Mi content nimeanza 2017 8. 2017 8. Mimi nimeanza kushuti niko form 2 nahisi kitu kama hicho, niko form 2 pale, kwa sababu ilikuwa tu mimi nikiona kamera hivi, yani kuna kitu fulani kama kinanisukuma.
Okay. Una feel, yeah, sure.
Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa nimeanza kwanza kuandika story ya na direct maigizo ya shuleni yale ya majukwaani. Sasa kuna mwalimu wetu wa sanaa alikuwa na kikundi cha sanaa pale. Ya, kwa hiyo na mimi nikajoin kwenye kile kikundi, tukawa tunashoot kwa kamera, tunashoot anapost YouTube.
Dodoma hiyo. Shule ya msingi hapo.
No, hiyo ni ya, hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tunashoot anapost YouTube, tunashoot anapost YouTube. Then baada ya pale nikaanza kujitegemea sasa. Hiyo nimemaliza form 4, nikapata kisimu changu, nikawa najishoot mwenyewe, najiposti 2019 hapo na shoot na post YouTube. Kipindi kile nilianza na YouTube kwanza. Nikawa na post YouTube, na post YouTube, na post YouTube mpaka nilivyoenda chuo sasa. Nimeenda chuo Dodoma, ndo nikaona mambo ya Insta, mambo ya TikTok, Instagram, Insta, TikTok hivyo. Kwa hiyo nikahamia Insta. Nilivyohamia Insta wakati wa chuo ndo nikawa na struggle na Instagram, na struggle na TikTok, na struggle na Insta, na struggle na TikTok. Kwa hiyo wakati niko chuo nilikuwa natamani sana kwa sababu nilikuwa naona wasanii wengi wako Dar, alafu mimi kipindi hicho niko Dodoma. Nikasema sasa hapa mimi nitafanya nini hapa ili nije Dar, nini nikifanya ili nije Dar? Yeah. Kwa hiyo ile time nilichokuwa nakifanya nilikuwa naangalia tu fursa ambazo ziko Dar, Dar kuna fursa gani? Kwa hiyo nilikuwa karibu sana na peji za watu ambao wako Dar.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mara ya kwanza nilionaga mashindano Dar es Salaam. Kwa hiyo nikatoka Dodoma nikaja Dar. Kwa hiyo nikawa naangalia fursa ambazo ziko Dar. Ya, kwa hiyo kipindi kile nikawa naingia Insta naangalia fursa, kuna fursa gani. Kwa hiyo nikawa naona mashindano hivi ya content creator. Mimi nikawa natoka Dodoma, nilikuwa natoka kule. Natoka naacha masomo nakuja Dar, nashiriki mashindano, nakuta na feli, narudi tena Dodoma. Nakumbuka kuna riski moja nilifanyaga hiyo, da niliteseka sana.
Noma sana. Ilikuwa
Nilikuwa nimepokea boom, nilipata boom pale. Unajua maisha ya chuo tunaishi kwa kutumia boom nini vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopokea lile boom afu nikaona huku Dar kuna mashindano yametokea. Mimi niko Dodoma.
Yalicheka tu au hakucheka tu?
Hapana, ni mashindano tu ya kupromote duka la mtu.
Oh.
Ya, sasa lile duka lilikuwa ni duka la furniture. Duka la furniture. Sasa Moja ya kigezo ni walitaka lazima furniture zionekane, na mimi niko Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo nitafanyaje sasa?
Lazima uje Dar.
Nikasema sasa hapa kuja Dar, na kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho pepa tunakaribia kufanya pepa. Nikasema nikienda Dar hapa nitajiconfuse.
Mm.
Nilikuwa nakifanya, nilikuwa natumia zile hela za boom na kodi duka la mtu.
Mm.
Namwambia shika hii hela. Mimi natumia bidhaa zako kupromote bidhaa za mtu mwingine.
Maskini. Yeah.
Ya kwa nilifanya vile, nilifanya, namshukuru Mungu nikaingia mpaka 10 bora. Nimeingia 10 bora.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku inatangazwa 10 bora, akanipigia simu jioni akaniambia kesho lazima uje Dar. Alafu ndo kipindi cha pepa. Sasa ni kesho lazima uje Dar. Nikasema hapa nafanyaje?
Maskini.
Alafu UE. Kwa nikasema mimi napenda sana hichi ninachokifanya. Kwa hiyo lazima niende Dar.
Ngoja niende. Eh.
Kwa hiyo nikachomoka asubuhi, nikachomoka Dodoma, mimi nikaja Dar. Nimekuja Dar, nimekuja huku nimeshindwa. Alafu kule napigiwa simu na kuna mwanangu ananipigia simu ananiambia mwanangu amekuchoma, alafu ndo walikuwa wamefanya mtihani muda huo.
Maskini.
Wamekuchoma kwa mkuu wa idara, hujafanya mtihani na hujatoa taarifa yoyote.
Mm.
Jamaa anakata na mkuu wa idara anapigia simu. Kwa nini hujaingia kwenye mtihani wa UE? Sina majibu. Na kwa nini hujatoa taarifa? Lengo lako ni nini? Akakata simu.
Hapo imetakuwa imekuchanganya sana.
Amekata simu pale. Kuna mwanangu akanipigia akaniambia hapo usha disco tayari, yani una chuo tena. Kwa hiyo yani nilikuwa na yani ile siku yani ile siku.
Noma sana.
Content huku nimefeli, nimekosa hela, alafu pia chuo kiko hatarini kukipoteza.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile siku yani.
Noma sana.
Kwa hiyo nilivyorudi Dodoma nikaenda nikaomba msamaha, nikaandika barua nyingi za kujieleza, sijui ni mpaka lile somo tukaliahirisha, nikalirudia tena mwaka mwingine.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hizo ndo riski ambazo nimezipitia wakati huo mpaka nikaja Dar.
Mm. So far so good, ulihitimu na ukapata cheti chako kabisa.
Honest kabisa cheti sijafanikiwa kukipata.
Mm.
Ya, lakini nimefika mpaka mwaka wa 3 lakini cheti bado sijafanikiwa kukipata.
Na mitihani ya mwisho ya mwaka wa tatu ulifanya. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitendo tu cha cheti, si ndio?
Ya, nikisema sasa hivi nakihitaji cheti narudi tena pale Dodoma namalizia.
Mm. Kwa hiyo rasmi ulivyoanza sasa nimemaliza chuo ndo kaanza rasmi sasa kuwa full time unachapa tu content.
Ya, lakini naweza nikasema ni kama bahati. Mimi wakati niko chuo nilikuwa kama nilivyokuambia, nilikuwa nawaza sana, nilikuwa natumia nguvu kubwa kwenye content.
Mm.
Mimi nilikuwa natamani nitoboe wakati niko chuo, yani watu wanifahamu wakati niko chuo, yani kipindi kile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natumia nguvu kubwa lakini mbona siendi? Mimi nimeanza kufanya vitu vikubwa wakati niko chuo. Yani nilikuwa nafanya vitu vikubwa chuo, nikasema mbona siendi, natumia hela kila kitu, yani najitahidi kufanya tofauti.
Noma sana. Mm. Mm. Mm.
Mbona siendi? Umeona? Lakini the time wiki moja nakaribia kumaliza chuo wiki moja pale sasa.
Mm.
Shangaa vitu ndo vinafumuka, yani vitu vinafumuka, yani pale bado wiki moja nimalize chuo.
Mm.
Content zinapendwa, watu wananipigia simu kazi. Nashangaa naitwa Dar es Salaam, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kwa hiyo yani mimi nimemaliza chuo, yani nimemaliza chuo nikafikia kabisa kwenye matangazo yani. Yani nimemaliza chuo na matangazo haya hapa ya.
Okay. Mm. Tuiweke sawa. Content ya kwanza kuondoka ulikuwa uko chuo na ilikuwa ipi hiyo?
Ndio. Ni content fulani ambayo inaitwa Winga. Ile content inaitwa Winga. Ilikuwa ni winga akimuona mteja. Kwa nimekaa dukani hivi, mteja akaja, nikamtandikia kinani hivi, tunampigia matarumbeta matarumbeta, hiyo hapo hiyo video.
Eh,
Ile video bana story yake, ilikuwa niko Dodoma. Afu ni bado wiki moja kama nilivyokuambia tufanye UE.
Okay.
Kuna jamaa ananitafuta da, anambia dogo kuna tangazo. Nafanyaje? Anambia bajeti iliyopo, hiyo bajeti ambayo nitaja. Bajeti iliyopo ni 150,000.
Eh,
Nikamwambia nikafikiria kwanza 150,000 kutoka Dodoma hadi Dar ni kama 35,000 kipindi hicho gari.
ukifikiria mpaka uende da. Mm, mm,
Haya, 35,000 na kurudi 35,000, 70,000.
70.
Bado gharama za content wale waigizaji wape chochote kitu ni kama laki hivi.
Mm, mm, sure.
Kwa hiyo mimi nikafikiria nitoke Dodoma nije Dar kufuata 50,000, yani ni 50,000 ambayo nitarudi nayo hapa bado sijala.
Mm,
Nikasema hela nikachukua. Kuna mwanangu rafiki yangu nikampa ushauri wake. Kuna moja mbili akaniambia usiende. Kumbuka tuna UE hapa.
nichapie huku.
Kwa hiyo utaenda kisa 30,000 au 20,000.
Mm, itakuwa sio kweli.
Sio kweli. Nikafikiria nikasema mimi napenda content na kila siku mimi nilikuwa namuomba Mungu nipate fursa.
Mm,
Lolote linitokee bwana. Mimi nikaruka, nikatoka, yani the time natoka Dodoma na kuja Dar, rafiki yangu yani alinunia, yani ananipeleka stand kanuna.
mm.
Kwa mimi nikaenda stand nikaja Dar, nimekuja hiyo siku asubuhi nimeshoot video, nimeshoot ile video nikawa na edit.
Mm,
Kesho yake sasa ndo nikapanga safari, kesho naondoka. Ya kwa hiyo ni Dodoma kwa ajili ya mtihani.
ambayo kurudi Dodoma kwa ajili ya UE.
Kwa hiyo asubuhi nimeposti video, nimeenda kuoga.
Mm,
Wakati naoga simu yangu inaita. Nimemaliza kuoga narudi, nikiangalia namba ngeni kama mbili hivi.
mm.
Napiga ile namba ya kwanza, Nashangaa ndo anaambia, "Oa, mwanangu unaua sana, wewe unaua sana." Nani anaambia, "Mimi Azaboy hapa."
Du.
Nikasema, "Azaboy hivi kanipigia." Nikashangaa Azaboy ana namba yangu ananipigia. "Wewe mwanangu mkali, kumbe Bongo kuna saundi."
Eh,
Nikasema, mimi nilikuwa naitikia tu hapo na wengi, Azaboy inakuwaje?
maskini. Mm.
Akakata Azaboy. He, nikashangaa kuja niende Insta, nimeenda Insta ile content imefumuka. Media zimepost, Bongo Trend wamepost post.
Mm.
Nilikuwa surprise sana ile siku. Nikasema hapa Dodoma ngoja kwanza, tulia kwanza.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hiyo siku, nilipokea simu nyingi za matangazo mpaka hii leo.
Mm. Kwa ukurudi Dodoma.
Sikurudi. Sikurudi.
Mtihani kwa hiyo ukakosa tena.
Mtihani ule nilichokifanya nika postpone. Nikasema nitakuja nitamalizia.
Okay.
Yeah.
Mm. Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo baada ya pale yani sijatulia.
No. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoona tu ile kitu nikasema na hii ni kama mlango. Yaani hapa nikisema nitulie kwanza, hapa tena nitafanya mambo ya ndo hichi.
Mm. Nilichokuwa nakitafuta si ndo hiki sasa.
Kwa hiyo mimi nikasema ngoja. Yaani baada ya pale nikaa silali sasa, nawaza content kila siku, nataka nije na wazo jipya, kitu chenye creativity, kitu chenye tofauti.
Mm.
Watu washaanza kunifahamu sasa. Baada ya pale nilifanya kazi kubwa sana, yani kazi kubwa sana.
Mm.
Sana.
Yaani sasa kuna ile content ambayo sasa hii ndo ilisababisha mi watu wani take serious.
Wanichukulia serious kabisa.
Mm.
Pale watu walinipa jicho, ila kunichukulia serious ni mimi naweza nikasema ni pale tu.
Kwa hiyo ile ndo ilikuwa tiketi ya kila kitu.
Pale. Yaani ile ni tiketi ya kila kitu kwa sababu ujue content nyingi watu wengi wanashindwa kuinvest.
Mm.
Wanashindwa kuinvest. Kwa hiyo kuinvest, ili mtu invest inabidi uwe na pesa.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona kutoa pesa mfukoni ni invest kwenye kazi ni ngumu sana.
Mm. Yeah, sure.
Ya, na wengine vipato vyao vipato vya chini. Kwa hiyo mtu akipata tangazo ni simple. Watu wengine wakipata matangazo ni rahisi kuinvest. Hata creators wengine wanaoinvest wengi ni wanainvest pesa za matangazo. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nilipopata lile tangazo, kazi nyingi zikawa zinakuja. Kwa hiyo kama zinakuja kazi, na mimi nikawa naitumia ile hela effective kuinvest kwenye kazi zangu. Ndio hicho ndo nilichokifanya.
Mm. Okay. Na nifahamishe, baba na mama si wako hai?
Mimi nina mama.
Baba kashatangulia.
Yeah.
Content ipi ambayo mama sasa ndo akajua huyu kumbe huyo mtandaoni ana nafasi yake huyu?
Content ambayo mamangu alinifahamu. Mara ya kwanza alikuwa anajua nini nakifanya.
Mm.
Kuna content nilifanyaga ya ukiwa umejenga daa. Ile pale ile content aliipenda sana, ile video aliipenda.
Eh,
Japo mara kwanza alikuwa anajua moves zangu, lakini alikuwa tu ananipa moyo nini nini vitu kama hivyo.
mm. Mm.
Yeah, ila ile content ndio ilimvutia, yani alicheka sana na alicheka hadi alinipigia simu. Na mara ya kwanza watu ndio walikuwa wanamwambia mwanao mwanao mwanao, kwa zile mwanao.
Mm. Mm.
Yeah, alikuwa ananielekeza watu wanakuona, watu wanakuona. Ile video ilimshtua sana mpaka alinipigia, wewe ndio uko hivi. Yaani mimi mamangu waamini kama mimi vitu ninavyovifanya kweli mimi ndio niko hivi.
Yeah. Nyumbani ni mpole sana.
Yaani mpole sana. Mimi bado mtaani kwetu, yani mtaani pale wanashangaa, huyu ndio kweli.
Mm. Mtwara hiyo. Okay.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Unatumia uwezo mkubwa sana kutafakari nini ufanye, nini usifanye.
Yeah.
Na una timing nzuri, niweze nikasema hivyo.
Ndio.
Watu unaowatumia kwenye kazi zako wako chini yako au ni kama comedian wengine kwamba nikitaka kufanya na yule nafanya na yule nafanya na yule nafanya na yule?
Ndio. Mimi nina crew ambayo nafanya nayo, lakini nikitaka kutumia mtu mwingine natumia, lakini na watu ambao wako chini yangu, yani ya, nafanya nao au permanent.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Tupe experience.
Ndio.
Ujinga lakini. Wakati unaondoka mjini ulikuwa kwenye mahusiano wakati content zinaondoka?
Wakati content zinaondoka, sikuwa na mahusiano pale.
Mm.
Sikuwa na mahusiano, ndio maana nilipata muda mwingi wa kufanya kazi na kufikiria vitu vyangu.
Wa kufanya kazi. Mm.
Alafu kingine sasa, the time mi niliachwa.
Mm.
Yaani niliachwa.
Eh?
Mimi wakati niko chuo niliachwa. Kuna demu, yani kwa demu nilimpenda sana. Kwa alivyonitema yule demu nikasema mimi ya nini tena?
Mm.
Mimi ngoja.
Ya wakati uko chuo kuna msichana alikuacha. Okay.
Aliniacha. Sasa
Na aliacha, sababu ya kuacha ilikuwa ni nini?
pesa tajiri. Hamna kitu kingine ni pesa.
Kaka ulikuwa na kibunda kaka.
Sikuwa na kibunda. Si unajua wanachuo.
Mm.
Yaani unavyua, yani pesa yako wewe ni accommodation tu, yani kula, kulala basi, yani uwe, ya, kwa pesa ya chuo.
Mm. Kulala, kusafiri nini. Content zilivyoondoka hajawahi kukutafutaga.
Hapo sasa, hapo naomba nisipazungumzie sana.
Alikaza moyo. Eh, au ndo ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana, hapana.
Eh.
Mi sina mahusiano. I'm open. Kama kuna mtu yoyote
Eh.
Anataka kuingia.
Anakaribishwa. Yeah, anakaribishwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Nini ambacho upendi mara nyingi?
Kitu ambacho sipendi.
Yani bwana mimi hichi kitu mimi sipendi yani. Kufanya wala kufanyiwa.
Mimi kwanza kitu ambacho sipendi ni dharau. Sipendi dharau, kitu cha kwanza sipendi dharau. Yaani sipendi mtu anidharau. Yeah, sipendi mtu anidharau for any means, yani sipendi mtu anidharau. Yaani nikijua tu kwa, yaani nikijua labda awe creator mwenzangu awe mtu mwingine, yaani nikijua amemdharau, yani hapo mimi na yeye ndo basi tena tutawasiliana, tutaongea, lakini nikishajua umenidharau, kuna dharau na usnitch.
Basi.
Ya usnitch ni tukikutana hivi unanichekea, alafu tukitoka pale unaongea hivi, unaongea hivi, si unajua yani binadamu sijui wako vipi. Tunaweza tukaongea mimi na wewe hivi, alafu ukitoka kule unanisema na mimi maneno utanifikia.
Yeah, sure.
Ya, kwa vitu kama hizo yani.
Okay. Nishai kupiga story na Mr. Black na Ndutu pia.
Ndio. Ndio.
Niwaambia wataje ma comedian bora wao watano.
Ndio.
Na wakati napiga nao ilikuwa nyuma kidogo, sio hivi ambavyo umeondoka sana. Akasema kuna mtu anakuja ni mbaya. Mr. Black alinipa mpaka assignment akaniambiaje, kamfuatilie. Kwa bahati mbaya nilikuwa bado sijakalili jina lako. Nilivyoenda kufuatilia nikasema huyu mimi namjua. Sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa nini nini content creator na macomedian wanakubali kazi zako? Kwa nini wanakubali sana?
Mimi nahisi hizi kazi unajua ukishakuwa kwenye field ndio unajua ugumu wa kazi, unajua urahisi wa kazi. Creators yani wanaona video zangu. Kwa hiyo wanajua hustling ambazo mimi nazipitia kwenye ubunifu, kwenye kufikiria, kwenye utendaji, kwenye editing na kwa kila kitu. Kwa hiyo wale pale wenyewe si wanafanya. Kwa hiyo wanaona wao wanavyofanya na mimi ninavyofanya. Kwa hiyo wanajua kwamba hapa huyu kweli anafikiria. Yaani mimi hata mabrother ananiambia, ah, dogo unafikiria, dogo na edit, dogo yani ya. Kwa hiyo kitu ambacho pekee mimi nahisi niko yani naweka muda kwenye hicho kitu. Hivyo tuna kuhusu Black, ni Mr. Black ni mtu ambaye nilikutana naye. Yaani nashukuru Mungu, Black ni brother ambaye ana roho safi sana. Mimi alinipokea Black, yani alijui mtu yoyote, na hata kabla ya hiyo content ambayo nimekwambia imeenda, kabla hata haijaenda yeye.
Kweli?
Mimi alinipokea, alafu sasa ili naomba niliongee, sio kwa ubaya, lakini mimi brother huyo Mr. Black, the time tunakutana aliniambia, Dompinyo, hizi content unazozifanya unajichelewesha, yani wabongo hawataki vitu complication sana.
Nataka vyepesi.
Yani wabongo hawataki vitu complication, ile wanataka tu eka simu, piga piga, ondoka.
Maskini.
Sasa wewe imagine, so editing umefika hapa umepiga.
So editing kibao.
Sasa imagine kwa mfano wabongo, hii hela ambayo wanakulipa kwenye matangazo, wewe unahisi kwa hizo content zako utapata hela? Huwezi kupata hela. Kwa hiyo piga tu. Mimi nika si brother, nikasema hamna noma brother. Lakini ya kichwani mwangu ujue mimi nilikuwa na malengo.
Kumbe kichwani mwako unajua nini ambacho unaenda kukifanya.
Yaani nilikuwa najua tu kwamba ipo siku yani.
Yeah, sure.
Unajua ukiamini kwa kitu ambacho nakiamini.
Sure. Sure.
Yeah.
Sure.
Hiyo.
Unaamini we kwako tuachane na comedian.
Ndio.
Kwako we content creator gani ambao unasema da huyu ana deserve kuwa pale kwa sababu ya unoma wake na namna ambavyo anatengeneza a lot of money kutokana na content zake?
I deserve.
Mmoja tu.
So mtihani mmoja.
Si umeona kabisa naingiza mchele mwingi wa kutosha.
Sasa mimi naweza nikamtaja mtu kwa kutokana na ukaribu, labda wengine sijajua maisha yao, sijajua mtu ambaye namuona anaingiza mchele ni Leonardi.
Hujajua maisha yao. Okay. Okay.
Ya Leonardi. Anafanya vitu anavyofanya naona ni professional sana. Ya. Na anaingiza mchele, naamini kwenye hilo. Hapo sina ushahidi sana.
Okay. Na wewe sana kurudishia kwako. Watu walikuweka kwenye listi zao.
Ndio. Ndio.
Tano bora yako ni ipi? Kwa comedian.
Tano bora. Tano bora kwa comedian ni wakali.
Wakali wanaofanya vizuri kwa wakati huu.
Wakati huu. Wanafanya vizuri kwa wakati huu.
Wakati huu.
Sawa, wanafanya vizuri kwa wakati huu. Mimi namba 1. Mimi namba 1.
Wewe mwenyewe ndo namba 1.
Mimi mwenyewe namba 1.
Okay.
Namba 2. Mimi mwenyewe namba 2.
Namba 2 tena wewe.
Namba 3 naweza nikasema anafanya vizuri kwa wakati huu. Namba 3 ni Chief.
Okay.
Ya, Chief Kyando ni mbunifu sana.
Chief Kyando mbaya sana, sure.
Ya, anajua sana Chief Kyando. Ya, mwingine anayefanya vizuri namba
Hiyo namba 4 hiyo.
4 anafanya vizuri ni Blaza Kiredio.
Kiredio.
Anafanya vizuri.
Okay.
Anafanya vizuri tena. Mwingine wa mwisho ni Leonardi.
Namba 5 ya mwisho. Leonardi.
Ya japo wapo wanafanya vizuri, wengi wanafanya vizuri, lakini hiyo ni tano bora nilokutajia ya.
Lakini tano bora ya sure.
Ndio.
Noma sana.
Ndio.
Safi. Watu wana ndoto sana.
Ndio.
Watu wana ndoto sana ya kufika sehemu nzuri.
Ndio.
Before ya yote, wewe ndoto ya nani ulikuwa unaona ndoto noma kwenye ukuaji wako?
Ndoto noma.
Kwa sababu wakati unakuwa mama alikuwa na ndoto yake wewe kuwa mtu fulani, lakini kama baba alikuwepo kipindi pia alikuwa anatamani nawe uwe mtu fulani. Ndoto gani kwako ulikuwa unaona noma kabisa kwamba mimi mwenyewe ndoto mimi nataka niwepo kwenye hiyo ndoto?
Sasa mimi bahati yangu naweza kusema mimi nimeanza kuwafuatilia wa Nigeria wakati nipo chini kabisa. Yaani ndio watu ambao walini inspire.
Okay.
Kuna jamaa anaitwa Nasty Black.
Nasty.
Ya, kuna jamaa tu aliniletea video akasema, "Oya, ona hii video." Nikaiangalia ile video. Nikasema hii video umewezaje? Yaani nilikuwa naangalia video za Bongo.
Hii simu kweli?
Hii simu kweli? Hapa si Dubai hapa. Imekuwaje jamani? Nikasema wanafanya yani ni kiclip cha dakika moja lakini wameshutia Nigeria, wameshutia na Dubai, wameshutia na ndege. Nikasema hivi hawa jamaa kweli hawa au inawezekanaje hichi kitu? Ni kiclip cha dakika moja hicho kimeshutiwa Nigeria, kimeshutiwa kwenye ndege na kimeshutiwa na Dubai. Nikasema mimi nitafanya hivi siku moja, lazima nitafanya.
No,
Lazima nitafanya. Kwa hiyo kwanzia hiyo siku mimi nikawa namfuatilia Nasty Black jamani, nikawa namfuatilia, namfuatilia. Naangalia movie zake, naangalia content zake, naangalia anachokifanya, nikasema nitatamani nifanye kitu kama hichi, kama huyu hapa. Ya, na wa Nigeria unajua ni watu ambao wana invest sana kwenye content. Sio muda, sio pesa, kila kitu. Wana invest sana, wanachukulia serious sana content creation.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa hivi washauri wameshaanza kuwa wengi sana.
Hiyo kweli, washauri ni wengi, lakini ujue mtu ni malengo, mtu anajiwekea malengo ya. Kwa hiyo ni ndoto, mtu unazifuata ndoto zako.
Kabisa.
Ndio.
Na kuna zile like oya, fanya hata biashara mwanangu. Usitegemee hicho kitu kimoja.
Yeah.
Haije kukukuta hiyo.
Hizo ni nyingi. Hizo ni nyingi. Alafu hizo
Na ipi ambayo mtu alikushauri huyu anaenda kunipoteza huyu?
mimi waga nikipokea ushauri na mimi naomba ushauri pia.
Okay.
Yeah, mimi na mablaza pia nawapelekea, naomba ushauri. Lakini kitu ambacho pia yani kitu ambacho kinakata. Yani kitu ambacho kinakata, mimi sasa hivi natumia nguvu kubwa, sijui nini, mtu anakuambia, "Oh, hicho unachokifanya mwanangu kinaenda kinakata." Yani ni maneno ya ukweli, lakini kuna muda kama anatukata hivi. Yani ujue kuna kiwango fulani mtu hujafikia unachokipata pia, yani hata kikizi, lakini anamwambia hicho unachokifanya, yani usijisahau. Yani utakuta mtu umenunua kitu au kuna kitu umekifanya, umeona. Anambia hicho unachokifanya kesho na kesho kutwa sio wewe. Sasa ile pale kama msanii inakuwa kama inakukata, yani unajisikia vibaya, yani unajisikia vibaya yani, yeah.
Sure. Sure.
Kwa hiyo waga inanikata sana, nikuta invest mwanangu, fanya biashara, ni kweli, ni maneno ya ukweli kabisa, lakini inakata, yani kuna muda inakata yani, kwa sababu sasa hivi, kwa sasa hivi ni mimi naona ni wakati ambao inabidi niweke nguvu kubwa kwenye content creation, ni invest pia ya, ili watu, unajua watu bado hawajaniamini, watu wengi hawajanijua ya, kwa hiyo nina nguvu kubwa sana inabidi niitumie kujitangaza na kila kitu ya.
Okay. Wanasema mafanikio yamesha kusababishia ukapata maadui.
Hiyo lazima.
Okay.
Hiyo lazima, yani hiyo lazima, kwa sababu mtu unavyorise kwenye field yoyote, kuna watu ambao walikuwepo kwenye hiyo field. Kwa hiyo sio kila mtu atakuchekea. Watu wengine wanakuchekea, wengine wanaona dogo vipi huyu? Dogo inakuwaje? Mbona kama anakuja kuchukua nafasi zetu? Yeah. Kwa hiyo hicho kitu kipo na mimi na experience nacho.
Hebu tupe hiyo experience.
Sasa siwezi.
Kuna kitu gani kilitoa? No, hatutaji jina hapa. Kuna kitu gani ungeona hii mwanangu, hii ni roho mbaya na ni wivu tu?
Ni wivu, lakini ni hivi. Kuna mablaza ambao kuna watu ambao walikuwa wanakusupport yani, ujue binadamu tulivyo, unaweza kumsupport mtu. Akasema dogo dogo anaua, dogo anaua, dogo anatisha, dogo na, ila ukimwona anakuja unaona huyu dogo mbona kama, afu wanakaa, yani wanakaa kimya yani bila hamjagombana hamjafanya nini, afu unaona kama mtu anajiondoa upande wako. Kwa hivyo unaona blaza alikuwa anakupa ushauri, alikuwa mnaongea vizuri, mnashauriana nini, kwamba dogo unatisha, dogo unaua. Sasa ukiongeza juhudi, ukifanya vizuri nini, unamuona kama blaza anafanyaje?
Yani kama mmegombana hivi au kama umemfanyia kitu kibaya, kwa kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na hiyo uligundua baada ya ukaona simu apokei wala hatumi tena message, ilikuwaje?
Ndo maisha, yani ndo ilivyo tu, yani ndo ilivyo. Kwa mfano mlikuwa mnawasiliana kila siku, lakini mawasiliano yale yanakuwa kama yani anatoka tu kwenye familia yako, yeye anatoka. Yeah. Imagine kwa mfano kuna kitu ulikuwa unakiazima kutoka kwake au kuna kitu chochote ulikuwa unakitegemea, yani kuna utegemezi fulani ambao ulikuwa unauweka kutoka kwake. Lakini the way watu wanavyokupokea, the way unavyokuja, the way unavyopanda kile kitu sasa inakuwa kama kuna kaugumu fulani anakiwekea, anauweka sasa kwenye kile kitu. Ya hivyo yani.
We kwako wivu uko upande gani? Wivu ni mzuri au wivu ni mbaya?
Wivu,
Huo wivu wa kawaida, afu tutakuja kwenye wivu wa mapenzi.
Wivu ni mbaya, wivu ni mbaya. Mimi ninavyoona wivu ni mbaya kwa sababu mtu kwenye huo upande, mtu ukiona anafanya vizuri inabidi asapotiwe. Yaani mtu for any means, yani usipomsupport yeye atamsupport mwingine. Yaani lazima umsupport, yani ni kumsupport tu mtu akifanya vizuri. Ya ndio kitu ambacho naweza nikasema tumekilack, yani tumekilack kwa content creator, yani kwa content creator, yani akasema tumekilack. Yani wivu upo, yani wivu upo, yani wivu upo.
Watu wana wivu sana.
Hakuna kiti si
Lakini sio waziwazi, yani mtu anafanya wivu kama afanye wivu.
wivu upo wazi, yani sio waziwazi kama ulivyosema. Hivyo. Nikienda kama Nigeria, content creation ya Nigeria, yani content creator wa kule wana upendo sana. Upendo sio kwamba asi ni content creator tuna upendo tuko pamoja. Content creator tuko tunatembea pamoja. Ya, huo sio upendo. Mimi sitem kama upendo. Yaani pale mmekutana kila mtu ana issue yake, sio nini nini ya hivyo. Lakini upendo ni kwamba ukimwona huyu anafanya vizuri. Let's say nani? Alivyofanya vizuri huyu nani? Kwa mfano tu content creator yote akifanya vizuri Nigeria, twende Nigeria. Nigeria content creator mmoja labda mimi nazungumzia sasa level ya chini kwa wale wakubwa. Sasa wale wakubwa wakiona kuna content creator level ya chini anafanya vizuri, wanamshika mkono.
Anashikia.
Wanamshika mkono kwa nini? Kwa collaboration, tena collaboration pia hata zile video zake au video ambayo inapendwa sana, video ambayo wanaliposti na wanaposti kwenye page zao.
Wanazirepost na kupost.
Yaani wanaposti ya vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Umeshaikuwa na wivu wewe kama wewe?
Mimi kwenye
Kwa namna yoyote ile. Na ukaona hapa kweli nilizingua kutokana na wivu ambao nilikuwa nao.
hapana, mi wivu sina wivu mimi. Mi sina wivu. Mi sina wivu hata kwenye mapenzi mi sina wivu.
Kaka unaona kabisa mtu anamendea bebe wako kweli, kaka unakosa wivu.
Kumendea, mi sina wivu. Mi mwanamke labda kwa mfano kucheat, issue ya kucheat. Mwanamke akicheat mi ninachokifanya najiondoa tu pale basi. Ya, ila issue za wivu sijui alokupigia nani, yule anafanya hivi nani, anafanya hivi nini. Nikiona tu kwamba mbona kama unanicheat au mbona hii kucheat kabisa umenicheat, mimi najiondoa kimya kimya, ninaondoka tu pale. Kama kuna mtu mwenyewe ananiangalia hapa, ashai kudate na mimi shahidi. Yeah, mimi naondoka.
Wewe ni mzee wa kukimbia mapema.
Yani nikishaona tu kuna dalili sizielewi najiondoa. Nikishaona dalili sizielewi. Hata kwa maisha ya kawaida. Mimi nikishaona tu mbona kama wewe sikuelewi, najiondoa. Ndio niko hivyo. Mbona kama huyu jamaa simuelewi, najiondoa. Mbona kama sikuelewi, najiondoa. Napunguza tu mazoea, unaona simu haziiti, umeona. Kwa kuna kitu nisha sense kwamba hapa huyu mtu mbona tukienda mbele kama anaweza akanipoteza njia, kwa hiyo najiondoa mapema. Yeah.
Na mtu kukufanyia husda kwenye vitu vyako, kwa maana ya kukufanyia roho mbaya from nowhere, yani anakata riziki yako pasipo, yes, unajua roho mbaya.
Hizo zipo, lakini no way. Mimi ninachokiamini ni kwenye hard working tu. Kwenye hard working. Mimi nimefanyiwa yani vitu vya kikatili. Au vitu vya kikatili tena baadaye nikaja kujua na da nishafanyiwa vitu vya kikatili wakati huu, yani mimi nilikuwa naburuza ma content yani. Kwa hiyo kuna mashindano ambayo nilishiriki. Yani hili ndo nasema mashindano ambayo nilishiriki yale mashindano. Umeona? Nilifanya vizuri, yani nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri sana. Vizuri sana. Huko nyuma sasa sio haya wakati.
So,
Maana watu wanaweza kusema haya wakati. Nilifanya vizuri sana yani sana, yani nilijituma, alafu nilitumia pesa, muda, kila kitu. Mpaka watu wanasema ah, huyu huyu no.
lazima achukue huyu.
At end of the day nakosa. Niliumia, lakini pale mimi nilichukulia mimi nimekosa. Kuna watu ambao wamefanya vizuri, lakini pia nikireview video zao naona mbona hamna kitu, mbona kawaida.
Wakati ule sikumind sana kwa sababu nilikuwa sijui yaani nini kinaendelea. Kwa hiyo sikumind sana. Lakini baada ya miezi 2 ndo nikaja kuambiwa ukweli kwamba yani mashindano, mbona mtu huyu aliwekwa sehemu fulani wakati mashindano yanaanza? Yaani yule pale alikuwa kuna pesa ambayo yani kuna jamaa aliosimamia yale mashindano alimwambia kwamba mimi nitakuweka nafasi fulani, afu mimi kiasi fulani cha kwangu, kiasi fulani cha kwako. Umeona? Kwa wakati wa mashindano yule jamaa akasema, udogo mbona kama anataka kutu interfere kwenye mpango wetu, sasa tunafanyaje? Umeona? Kwa hiyo alichokifanya ni mimi kunitupa kwenye nafasi hizo ambazo yani hata mtu hawezi kukufikiria kwamba huyu imekuwaje watatu. Wakanitupa nafasi za huko. Kwa hiyo mimi nilipokuja nikaona nikasema mimi kauli yangu ni moja, nikasema sawa, end of the day mimi nishaonesha uwezo wangu na watu wameona. Kwa hiyo ninavyoamini kwamba mimi pale nimejijenga. Kwa hiyo kama mtu amebebwa, end of the day jamii inatazama. Kwa hiyo atajua huyu mkali, huyu amebebwa, huyu mkali, huyu amebebwa hivyo.
Sure. Sure.
Yeah.
Sure.
Ndio.
Tukirudi kwenye mahusiano.
Ndio.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano, si ndio? Ndo ulichoniambia.
Sipo.
Unapenda sasa ukitaka kurudi kwenye mahusiano wewe sasa bana bwana, mimi nataka sasa ni date kwamba nilichokipata nimeridhika nacho, naanza mahusiano, anzisha mahusiano.
Ndio. Ndio.
Tuko comfort kuwa na mwanamke mwembamba, mrefu, mnene au mwembamba? Hebu ngoja nikuweke sawa. Mwanamke mrefu mwembamba au mwanamke mrefu mnene, au mwanamke mfupi mwembamba au mwanamke mfupi mnene? Wewe unakuwa comfort sana kwenye yupi? Aina yupi ya mwanamke?
Mwanamke asiwe mfupi tu, mimi naona asiwe mfupi.
Okay.
Mwanamke mfupi hapana kwa kweli. Mfupi asiwezi. Lakini akiwa mrefu mwembamba baridi, akiwa mrefu mnene baridi, ya vyote natumia.
Okay.
Yeah.
Watu wanatamanigi wakutane na mwanamke ambaye awe amenyooka, kwa maana awe na tabia nzuri. Ukisikiliza watu wengine wanakwambia njoo na tabia zako, mimi nitazifundisha mwenyewe, nitaziweka saa, hichi kibaya achana nacho, hichi kizuri tuende nacho. Wewe upo sehemu gani? Aje na tabia zake nzuri au aje vyovyote, lakini atakuja atafuata rules zangu.
Sasa mimi mwanamke kigezo changu cha kwanza mimi naangalia kwanza behavior. Yaani mimi ili tu date tu cha kwanza naangalia behavior, ni ile wiki ya kwanza ule mwezi wa kwanza na kusoma kwanza, yani nakusoma.
Okay.
Kwa na kuangalia tu mienendo yako. Huyu tukiwa kwenye mahusiano tutafika mbali kweli. Kwa hiyo mimi behavior yani ndio kitu cha kwanza. Yaani kigezo cha kwanza ni tabia. Kabla ya vitu vyote sijaangalia, naangalia kwanza tabia yako ikoje. Kwa hiyo nasoma sana tabia. Ndio.
Kwa hiyo wewe mtu usije na tabia zako mbaya. Sina muda wa kukufundisha.
Usije, sina muda kweli. Sina muda wa kukufundisha. Mimi naangalia tabia cha kwanza.
Okay.
Ndio.
Noma sana, noma sana. Unatamani kufanya na nani? Kwa wako media, kwa wako content creator wakubwa. Wish zako uje kufanya na nani siku moja?
Siku moja. Hata siku moja mi siku moja na wish nifanye, yani mi cha kwanza mi nataka nifanye collaboration za international collaboration. Kwa hiyo na wish.
Lugha huko vizuri. Kwenye lugha huko vizuri, Kiingereza.
Siko vizuri kwa kweli. Kwa
Sasa utafanyaje international kama Kiingereza huko vizuri?
hamna, si ndo ujue mi sasa hivi naweza kusema ni mwaka ambao nimerise. Kwa hiyo mwaka nimerise najifunza vitu vingi. Yaani najifunza vitu vingi. Kwa hiyo ni mwaka ambao natumia kujifunza kwenye creation, najifunza pia kwenye lugha. Kwenye lugha najifunza hata mablaza akina Harmonize, ya akina Diamond, ya ndo walivyoanza hivyo. Kwa hiyo walienda time ilipofika wakasoma nini ya vitu kama hivyo. Sasa hivi wanafanya mpaka international collaboration. Kwa hiyo mimi natamani nifanye international collaboration. Natamani nifanye na Nasi Black, nifanye na Sydney, vitu kama hivyo. Mimi natamani ni content creation ya Bongo nimpeleke international. Naamini naweza.
Okay.
Yeah.
We miaka 5 au 10 mbele tukikupicture tutakuona uko wapi?
Mimi miaka 5 mbele nitakuwa Diamond wa content.
Okay.
Yeah, mimi nitakuwa Diamond wa content. Na hizo move nishazianza sasa hivi, nishazianza.
Ah, kwa tutarajie makubwa kupitia wewe.
Makubwa. Tarajia makubwa sana yani.
Okay. Wewe rafiki wa namna gani ambaye huwezi ukakaa naye?
Ndio. Rafiki ambaye siwezi kukaa naye, rafiki mnafiki. Rafiki mnafiki, yani rafiki mnafiki ambaye mnaongea kitu fulani, kwa mfano tunaongea tukiwa wawili, alafu ukichomoka pale Ana share sehemu fulani, ile pale inakuwa jau kinamna.
Mm.
Au mnamsema mtu mke ukidai jamaa zile taarifa anazipeleka kwa mtu fulani, kwa mwenyewe labda, inakuwa jau, rafiki mnafiki.
Mm.
Yeah.
Okay, noma sana.
Ndio.
Uko vizuri by the way. 2026,
Ndio.
hatua zako zipi ambazo umesema hizi hatua nazipenda sana nilizopiga?
2026.
Mm.
2026 sijapiga hatua kubwa sana, lakini nachoshukuru kikubwa ni Watanzania wamenipokea.
Okay.
Watanzania wamenipokea.
Mm.
Ya, kwa hiyo wananisupport, yani wananisupport kiasi kikubwa.
Mm.
Ya deals, nimepata deals nyingi sana, namshukuru Mungu, kitu ambacho sikufikiria kama itakuja iwe hivi siku moja, ila namshukuru sana Mungu. Nimepata deals nyingi, makampuni yameniamini, ya watu wameniamini pia, peji zangu zimekua. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Okay.
Yeah.
Mm. Tabia gani hupendi kutoka kwa mwanamke?
Tabia sipendi kutoka kwa mwanamke, kuniomba pesa.
Mm.
Sipendi, yani sipendi mwanamke niombe pesa kwa kweli. Yani sipendi mwanamke niombe pesa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mi kwa sababu sasa hivi nipo kwenye mchakato wa kuzitafuta. Sasa kama nipo kwenye mchakato wa kuzitafuta, ukiniomba yani kama utaniconfuse ile, kama utanitoa kwenye huo mchakato.
Eh. Eh.
Subiri mimi nikipata pesa au hizi pesa nazozipata ni mimi sinajua, wewe si binadamu, si unajua?
Eh.
Yeah, kwa hiyo mimi nitachukua ile, nikiona mwenzangu ana shida au nikipata pesa nitakupa.
Eh.
Yeah, hivyo, ila sipendi kuomba pesa.
Eh. Sasa kaka, kama ndo hivyo, mwanamke kwako unamlinda kwa njia gani?
Namlinda kwa pesa ambayo nimekwambia sio kwamba simpi, nampa, lakini sipendi kuniomba kwa sababu ni nini ujue?
Mm. Mm.
Mimi kumwambia mtu sina ile, yani mimi siwezi kwanza kumwambia mtu sina hivi.
Mm.
Si unajua wanaume unaona kama fedheha hivi. Sasa akiniomba alafu sina.
Mm. Mm.
Yani inanipa stress kichizi yani. Yani inanipa stress, nafanyaje sasa nipate?
Noma sana, noma sana.
Nafanyaje sasa ile pale inaniumiza. Kwa hiyo sipendi mwanamke niombe hela. Ila nampa, sio kwamba simpi hela, usije ukaniogopa.
Mm. Na umesha kuonga na kiwango kikubwa cha kuonga, umeshaonga shilingi ngapi?
Kikubwa.
Mm. Kuto umeonga buku wewe.
Mimi kikubwa nilichoonga Nakumbuka tukio fulani hivi, nishai kuachana na demu kisa 2000, alikuwa demu aliniomba 2000, sasa nikaona hizi fedheha, mimi nikafuta namba yake.
Eh. Umeona 2000 ila ndogo ila kubwa kipindi hicho.
Hela kubwa kipindi hicho leo 2000 hela kubwa, nikafuta namba ya.
Eh.
Lakini mimi nishaunga hadi shilingi ngapi sasa hivi?
Mm.
Hela kubwa 7,000.
Huwezi ukadate na mtu.
Kweli?
7,000 ndio kiwango kikubwa. It means hapo sasa kama unaonga 7,000, maisha mengine una sort nini, kumnunulia nguo, nywele nini.
Ya nywele hapana, nywele hapana.
Eh.
Nywele hapana. Mi nikideti na mwanamke naambia kama na baba wewe fanya, lakini mimi nisijue. Hizo pesa za nywele tena, nywele ujue nywele hadi milioni nywele ujue milioni.
Mpaka milioni 3, 4, 5 kaka.
Sasa hapana, kwa kweli hapana. Nywele hapana. Mimi ikizidi 15,000 nafikiria.
Sasa okay. Mm.
Ya.
Yaani ikizidi 15,000 hapo naanza kufikiria.
15,000 nafikiria. Yeah.
Kaka, lakini mwanamke anaona unavyoingiza hela kwenye content.
Yani ndiyo naingiza hela kweli, naingiza hela.
Mm.
Sasa pesa nazoingiza zina majukumu mengine na zina process zingine.
Mm. Mm.
So kwa ajili ya kwako wewe mwanamke.
Mm.
Msichana umekuja leo kweli ndo nianze kukupa 50,000, 100,000, 500,000.
Noma sana.
Hapana.
Noma sana.
Yaani ili nikupe 50,000 inabidi nikuamini sana yani. Yaani nikuamini sana. Mimi huwezi amini, mimi wanangu wa karibu wale nawapa hela nyingi kuliko msichana. Yaani nawapa hela nyingi sana kuliko mwanamke, kwa sababu wale pale mimi naamini wale ndo Dompinyo. Japo jamii inanitambua mimi, lakini wale washikaji ndo, yani wale pale wana effort kubwa sana kwangu mimi. Kwa sababu kuna siku nyingine mimi najisikia vibaya, umeona wananipigia simu, "Oya mwanangu ushuti. Hujashuti muda mrefu." Yaani wale pale wako karibu na peji yangu tofauti na mimi mwenyewe muda mrefu. Au wakiniona, oya una drop sasa hivi, comment haziendi, views haziendi. Kwa hiyo yani ni wanangu, ni watu ambao mimi wana yani kama wamelishikilia game langu hivi, oya twende hivi, oya twende hivi, oya twende hivi, acha hichi, fanya hichi, fanya hichi. Hasa hao ndo watu ambao mimi nawapa priority kwenye maisha yangu.
Umeshawahi kuongopa kwa ajili ya upate kitu fulani, uongope ili upate kitu fulani?
Ndio.
Imeshawahi kukutokea situation na uliogopa nini na ukapata nini?
Kuongopa, kuongopa.
Yeah.
Si nishawahi kuongopa lakini niseme niukumbuke uongo. Ngumu. Ngumu, lakini nishawahi kuongopa mara nyingi sana.
Okay. Na ikitokea umegundua mtu kakuongopea ili apate kitu kutoka kwako, unafanyaga nini? Au unamfanyia nini ukigundua bana huyu kaniongopea ili apate kitu fulani kutoka kwangu?
Sasa inategemea na scenario. Mtu mwingine anaongopa labda anakuogopa kukufesi, au mtu mwingine anakuogopa ili tu akupotea, anaogopa ili akupoteze.
Anaongopa.
Yeah. Sasa nitapima kama lengo lake kunipoteza au lengo lake au kwa sababu alikuwa ananiogopa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitapima kihivyo, nitafanya maamuzi kutokana na hivyo vipimo nilivyokuambia. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania, tumeongea story nyingi sana.
Ndio. Mimi cha kuambia Tanzania, naomba tu wanisupport, yani naomba wanisupport. Ya, wasinichoke, wanisupport, wanifollow kwenye mapeji yangu Instagram, TikTok, Facebook, Dompinyo, na waahidi mimi ndo nitakuwa Diamond wa content, nitaipeleka content creation international zaidi. Yeah.
Noma sana.
Ndio.
Hii inaitwa Batani, leo niko na Dompinyo, tulipiga story nyingi sana. Mimi naomba nikushukuru sana kwa muda wako pia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.